Global TV iko jijini Arusha katika mkutano mkuu wa CAF, mkutano mkuu wa 44, ambapo baadhi ya viongozi mbalimbali wa soka duniani ama ulimwenguni wako hapa, akiwemo Rais wa FIFA Gianni Infantino, lakini pia Rais wa CAF Patrice Motsepe, lakini pia yuko Rais wa TFF Wallace Karia, lakini pia wageni waalikwa katika nyanja ya serikali, yupo Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, lakini pia yuko Waziri wa Michezo Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Global TV tutaweka kambi hapa na tayari tumefanya interview mbalimbali ikiwemo CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez, lakini pia afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally, lakini pia hao viongozi ambao nimewataja tayari nao wamezungumza, lakini pia kikubwa ni maendeleo ya michezo hapa Tanzania lakini pia Afrika.
Ikiwa Geita Gold au Azam FC au ikiwa any team una nafasi ya kushiriki kwenye African Super League. Utaona inclusiveness, utaona mfumo mpya na nategemea kuona makubwa hapa, na ni jambo la kihistoria.
Okay. Hiyo Super League ni ya timu chache sana. Tunaona Ulaya ilishindikanika na mambo mengi sana alizungumza, lakini Afrika unadhani kwa nini Afrika na kwingine kushindikanika?
Kwa sababu sisi tuko flexible ya kwanza, na pia ni swala la kifedha. Mwisho wa siku Super League, ukilingana Super League na Champions League, Super League ina 10 to 11 million dollars na Champions League ni dola milioni 2 tu. So there's a big, big difference. Kikubwa vilabu vyetu vya Afrika zinahitaji kuwezeshwa. So kila mtu humu ndani anategemea kuona makubwa zaidi ili tu kuwezeshwe zaidi kifedha. Haya, asante.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Naona umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu? Umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo mwenyewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pap, urahisi wa maisha.